Mjadala wa JamboKenya, mjadala wa Kenya nzima.
Kabisa.
Tueleweshe tu labda kitu gani ambacho kilikufanya uka stand out tofauti na walimu wengine ambao walikuwa wanang'ang'ania tuzo hii ya Teachers of the Year Award.
Teacher of the Year Award walikuwa wanaangalia mwalimu kwa ujumla. Kwanza wanaangalia utendakazi wako darasani.
Naam.
How are you performing in class? And my mean score spoke loudly.
For itself.
Two, they were looking at how you interact with others in and outside class. Mimi kule St. Mary's School Yala, I'm the chairman of the staff welfare. Mimi ni mwenyekiti. So I bring the teachers together and I join them, okay? We work as a team. I'm in charge of our co-curriculum. I had all aspects of co-curricular, iwe michezo, iwe drama, but mimi mwenyewe nimeshikilia drama na elocution kwa music pale. So again, they were looking at how active you are as a teacher in that area, and I've done very well. Last year, I took a team to the East Africa. Of course, I received very good support from my own principal, Bwana Bonaventure Orlando. So, when they looked at me then outside, they also look at your community service. I participate. You saw I was very passionate about my church, St. Paul's Anglican Church, Yala. I am a church elder. I chair the men there. Then within our church, we support about 347 orphans under Compassion. Kuna Compassion Group. So it teams up with the church. We work together to support them. We look for donors, okay? Attach them to them. We start at age 4 and we see a child move from nursery, primary, secondary to university. Akiwacha ndio support inapunguka kama anaweza kujitegemea. So those things were coming out and there was enough documentary evidence and what people see. By the way, as somebody said, a teacher, it is not important that you are a teacher, but what you teach. And you teach as a teacher in class and outside. So the community says, hey, you can make it. So when somebody looked at the marking scheme, akaniambia, hey, Bwana Shitubi, you have what it takes to pick this award. Go for it. Hey, mi nikaona, hey, Kenya 300,000 teachers, nitaweza kweli? Mtu hivi hivi tu kama mimi.
Bwana Shitubi.
Nikasema, wewe si mtu hivi hivi Bwana Shitubi. Wewe ni jina kubwa. Na nikasema wacha nijaribu. Na akanipa marking scheme. Kweli nikaenda through the marking scheme and almost in all sections I would get maximum. Nikasema why not? Si wacha nijaribu. So this competition starts at school level. They also even look at how you network. Me as HOD, I don't work alone. I work with neighboring schools. I'm an adjudicator in both music and the drama festival. Na nimefanya kwa muda. Na unajua ukiwa mkaguzi wakati mwingine watu kujua kama wewe ni mtu wa dosari dosari ni rahisi because they also look at your communication ability. Unajua teacher of the year lazima uwe mtu unaweza kujieleza mbele ya watu. Siku ukiambiwa sema neno unaanza
Unaanza kugunaguna.
I wanted, hapana.
Maneno yatoke, yatiririke.
Hayatoki. Sasa nikatoka pale tukaenda Gem sub county.
Naam.
Pale ndio tuko Gem sub county kwa Siaya. Tukawa walimu wengi kutoka eneo ile. I emerged the best. So for every level they were only picking number one.
Naam.
So I was picked as the best. Then we moved to the county level. Pale nikakutana na director who is also very passionate, anaitwa Dr. Sam Marigat. Vile nilishinda, akasema, I see the best teacher in this country in you and I want to give you support.
Wow.
So he told me, form a team. Na akaambia my principal, form a team. And my boss akaform team ilikuwa inaitwa Team Shitubi. Na nataka kuwashukuru watu wajue. Kuna jamaa alikuwa anasimamia IT peke yake tu, anaitwa Devo Mondi. Mambo yake ni kuangalia IT. You know, at 21st century you must be IT compliant.
Lazima.
Sharpening. Najua kidogo, so unaona hata nimetembea na nimekuja na teaching aid.
Naona umeingia na kilaptop chako.
Akanipa madam pale anaitwa Josephine Sikuku. She was to take care of the wardrobe.
Wewe
When you walk you must look like a toya.
unavishwa, eh?
Unavishwa.
Ikabidi wanyoshe nyoshe wardrobe pia.
Ai, wanyoroshe sana.
We.
Akachukua mwalimu anaitwa Arthur Oduor. Huyo jamaa study sana kwa documentation. Hey, you miss a comma, he says, bwana hapana. Hii document mbaya.
Jamani.
Documentation. Alafu wa jamaa kwa I praise my two deputies, the two deputies of that school. Bwana Nation Siang Odero na jamaa mmoja anaitwa Nicholas Onyango. Halafu principal mwenyewe Chief General Bwana Bonaventure Olendo akawa anakaa karibu na mimi. Na director kule tunaenda kama a team ya Siaya County. Unajua Siaya imeproduce Poya, Mara mbili. Principal of the year. So this year we said hii TOYA pia tunaweza tu.
Tunaitaka.
Tunaitaka hii kitu.
Na mkajiamini.
Because na tukajiamini. So we moved to the regional level and we did very well. I also want to thank my wife. By the way, she's called the Bukusu Darling. A very prayerful woman. Naitwa Norwich Mnyasia. I think the very best from Bungoma County. A very prayerful woman. Nikiingia interview hivi, namwambia mimi ndio huyo nimeingia, anapiga magoti.
Amen. Anaanza kuomba.
Anaanza kuomba.
Oh God.
Na a team of prayer warriors.
Asante.
Na washukuru sana watu wa St.
Wow.
Paul's Anglican Church Yala na St. Simon kule Kakamega. Those are my home churches. Ndio kwa maana niliwakumbuka mara.
Wow.
So we moved to the regional. We moved to the regional and they were looking for only one teacher. Unajua saa zingine watu hufikiria for you to get something in this country you must know somebody.
Keyword, tuambie.
I want to tell you, focus.
Focus.
Focus. You know, I borrow so much from the eagle. Focus. When an eagle is flying 5 kilometers above and it identifies a chick, it will not reach somewhere and turn and see a snake. It is coming for that chick. If it is having a snake for breakfast today, it will not look at anything else. Focus.
Focus.
Focus. Mindset. Na kuamini Mungu.
Naam.